Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, katika mtiririko wa somo letu la kujua majina ya Allah na sifa zake ili kutusaidia kuweza kumwabudu Allah ipasavyo, kutimiza lengo ambalo tumeumbiwa, tulikwenda na mtiririko huo mpaka tukafikia kwenye sehemu iliyokuwa ikichambua nyenzo za kutusaidia kuweza kuwa na elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazitaja nyenzo tatu. Ya kwanza, kuangalia ulimwengu ulivyo, tukatafakari kwa ulimwengu huo ukiambatana na walimwengu ambao ndio sisi wenyewe binadamu pia ni miongoni mwa hao, kutafakari maumbile yetu na vilivyotuzunguka. Tukazungumza nyingine, nyenzo ya pili, kuangalia matendo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akifurahishwa na viumbe vyake, rahma zake zinakuwaje, na akikasirishwa anakuwa mkali kiasi gani, anavyokuwa na nguvu ya kuweza kuadhibu. Akatuambia hilo kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tembeeni katika ardhi muangalie ulikuwa vipi mwisho mbaya wa wale waliowakadhibisha mitume. Tukasema na nyenzo ya tatu ya kutusaidia ni ile aliyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba tuizingatie Qur'ani tunapoisoma, tusiisome kwamba lengo ni kupata thawabu tu basi, bali iwe kuna mazingatio tunapozisoma aya. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'an wanapoisoma? Allah alituita kwa mwito huo. Hizi ni nyenzo tatu. Tukawa tumekwenda na mtiririko huo mpaka ukatufikisha tulipoichambua aya ya Surat Ali Imran aya 190 ikizungumza kuhusu ulimwengu, kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Kuna dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah, kwamba tena Allah mwenyewe anavisimamia vitu vyake na ni mjuzi, ana uwezo mkubwa. Hizi dalili zinaonekana na watu gani? Ziko dalili hizi kwa watu wenye akili. Allah akawachambua watu wenye akili ni wale ambao huwa wanamkumbuka Allah na kumtaja wakiwa wamo katika hali ya kusimama, katika hali ya kuwa wamekaa, na hata wakiwa wamekwenda kulala. Hali hizo zote tatu ambazo maisha ya binadamu zimo, huwa wao wanamkumbuka Allah na kumtaja. Tukaona kwa aya hii inavyotoa umuhimu wa kukumbukwa Allah na kutajwa katika hali zote, na tukaangalia aya ya Surat Al-Ahzab aya 41 inavyowaita waumini, enyi mlioamini, mkumbukeni Allah na kumtaja, kumkumbuka sana na kumtaja sana, mumtakase na kumsifu bukratan wa asila, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, msiache kila wakati, manake hali hiyo ipo. Tukakumbushana hapo, tukasema kwamba ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa umuhimu huu wa kukumbukwa Allah kila wakati na kutajwa, ibada hii wakalazimishwa waumini, wakaambiwa wafanye hivyo saa zote, tena hakuna vipimo gani kwamba kwa muda gani, muda, saa zote, kushinda ibada nyingine ambazo zimewekewa muda maalum tu, swala mara tano, kuhiji kwa umri mara moja, kutoa zaka uwe na uwezo, si ndio hivyo? Swaumu ni mwezi mmoja katika mwaka, lakini hii dhikri asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, sana sana. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana alituandalia mazingira ya kila tukio la maisha likawa lina dhikri, kila tukio la maisha likawa lina dhikri. Tulipoanza kuchambua hilo sasa, Tukaanza na tangu kulala, kuamka, kuna dhikri zake tukazisema hizo darasa iliyopita. Unakwenda kuingia chooni, ujiandae, kuna dhikri yake. Uchukue udhu, kuna dhikri yake. Umemaliza, umetoka nje choo, kuna dhikri yake. Umeomba dua ya kutawadha, sasa unatoka nyumbani, tukahitaja dhikri yake. Unatembea, unakuja msikitini, mpaka tumefika msikitini ndipo tuliposimamia. Sawa sawa, eh? Sasa tumefika msikitini, tulipofika msikitini kuna dhikri sasa ya kuingia msikitini. Tunaingia msikitini kwa dhikri maalum vile vile. Kwanza tunaingia kwa mguu wa kulia, ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukiingia, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi allahumma ftah li abwaba rahmatik. Hiyo ndio dhikri ya kuingilia msikitini, nyepesi. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi allahumma ftah li abwaba rahmatik. Ukiona maneno kidogo, lakini ujumbe ni mkubwa, unaunganisha kadhia ile ile ya dhikri ya mfululizo. Kwa jina la Allah mimi sasa naingia humu msikitini, sawa sawa, na rehma na amani zimwendee mtume wa Allah huyu aliyetufundisha mambo haya, sawa sawa. Allahumma, e Allah, iftah li, nifungulie na kuomba unifungulie, abwaba rahmatika, milango ya rehma zako. Nifungulie milango ya rehma zako. Hapa umeniita nimekuja, sasa nakuomba humu ndani, mimi sina ujanja, nakuomba unifungulie milango ya rehma zako kwa jina lako. Bismillah, bismillah, kwa jina lake Allah. Si ndio hivyo? Tunaingia msikitini tunataka rehma za Allah ili tukitoka nje huko tufaidike na rehma zake, si ndio? Tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu, kumtumikia. Basi ukiingia tunaambiwa kazi ya hapa ni nini? Ni kuswali, sio? Ukiingia kwenye swala tu, dhikri kubwa kweli, wala dhikrullahi akbar. Sawa sawa, unaianza swala tu, Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko kitu chochote. Baada ya kufungua dhikri tu za kuanzia swala, kinachofuata bismillahir rahmanir. Tumetaka rehma kwa Allah, kwa jina lake Allah. Mimi huyu Allah ambaye ni Rahmani, mwenye rehma nyingi kwa viumbe wote duniani, hata wanaomtukana pia bado anawahurumia. Kwa jina lake huyu mwenye rehma nyingi, tena Arrahimi, atakayewarehemu, atakayewahurumia viumbe waliomtii peke yao akhera. Kwa jina lake huyu mimi nimeingia kwenye swala hii. Mwongozo wa swala ulivyokaa ni kutafuta hizo hizo rehma, hizo hizo rehma ulizosema, nifungulie mlango wa rehma, nifungulie milango ya rehma zako, si ndio? Swala yenyewe tu inavyoanza na Surat al-Fatiha, rehma tupu, na ndani unathibitisha mwenyewe, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwanza kuna bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, majina ya Allah yale yale. Huyu Allah mwenye huruma kwa viumbe, huyu ndio unakuja mpaka unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peke yako ya Rabbi tunakuabudu na peke yako tunaomba msaada kwako, tupe rehma zako, tunaomba msaada kwako, tuongoze njia iliyonyooka, tukitoka huko nje tusikosee. Umeona swala yenyewe ilivyokaa? Unataka rehma za Allah, unataka msaada wake Allah wa kufanyia nini? Wa kuwa sawasawa huko, manake hii shughuli yote iko huko. Hapa mkuja kutafuta rehma tu, lakini mtaani huko ndiko kwenye shughuli huko. Mimi nataka msaada kwako, uniongoze njia iliyonyooka. Hiyo njia iliyonyooka unataka kuongozwa ni kule nje au ni humu ndani? Nje. Maisha yote unayataka kule nje kule. Hii dunia hii iwe ni daraja nisikosee, nikienda kwa Allah nimekwenda sawa sawa. Ihdina sirata almustaqim. Kwa hiyo dhikri imejaa, imejaa kweli kweli, kila kila kona. Tuongoze njia iliyonyooka ya Rabbi. Sasa itakuwa ni miujiza mtu awe anaswali halafu mtaani hajanyooka. Ndio maana huwa tunapata kuuliza, anaswali swala tano? Ah bwana, anaswali swala tano vizuri sana, mbona mtata hivi?
Huu utata wote huu na swala tano unakuwaje? Kwa sababu ile swala mpaka una mazingatio, ya Rabbi niongoze njia iliyonyooka, ya Rabbi kwako wewe nataka msaada, ya Rabbi nataka msaada. Siku zote kila rakaa lazima useme maneno hayo, kila rakaa. Ndio maana tukaambiwa fala yatadabbaruna alquran, ndivyo sivyo? Hawaizingatii hii Qurani. Na ndio maana tukasema misahafu ya tafsiri iwepo majumbani, angalau iangalie Suratul Fatiha, uiangalie na isoma hii kila swala, kila rakaa. Nasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nataka uninyooshe njia iliyonyooka, uniongoze ya Rabbi. Je, nikoje mimi na hii swala hii ninayoiswali kila siku? Tuko pamoja? Ewa. Umemaliza hiyo, umemaliza swala, dhikri za baada ya swala. Hivyo tunakumbushana, ikiwa mtu, kwa sababu ya hii darasa, ikiwa mtu alikuwa hajasema zile dhikri za baada ya swala, usiziache zile. Yaani sio kwamba hii darasa imekatisha mtu asiseme tena. Tukimaliza tu kuna dhikri pale pale. Tusiwe na haraka tu ya kukimbia halafu ikawa dhikri zile hazisemwi. Hapa ndipo ninaposema wazee zamani walitushinda sana kuliko tulivyo sisi leo. Yaani walihimizana dhikri mpaka ikawa wana tabia ya kukumbushana ili wasisahau. Ndio ile watu wakawatisha kabisa bid'a. Na nikisema hivyo kuna watu wananifanyia radi, lakini bado mimi nakumbusha hivi, nasema kwamba walitushinda sana. Kwa nini? Aliyekuwa anajua akawa anawakumbusha wenzake mpaka wakajiwekea utaratibu. Walijiwekea kweli huo utaratibu huo unampa bid'a, wakajiwekea kwamba wasisahau waseme. Wakadumu vizuri sana wao kuwa na dhikri za baada ya swala kuliko wengi walioko leo. Leo assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, hawakumbushani wala hakuna chochote wala kila mmoja katingwa tu. Kwa hiyo wametushinda, wamedumisha wao, ikawa ipo mpaka watoto wakawa wanaweza kuzijua dhikri zote zile kirahisi. Sasa sisi leo watoto wetu ngumu, na ndio maana kila mmoja ajipime yeye zilivyo ngumu. Dhikri nyingi hazitekelezwi, hazina utekelezaji kimaisha, na ndio maana darasa hizi kukumbushana. Na Mungu ametupa taufiki, siku hizi zinarekodiwa, vitabu viko, simu ziko, basi angalau turudi tena. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka waamue kubadilisha yaliyomo nafsini mwao. Sharti turudi tuwe tunamwabudu Mungu kisawasawa, hizi fujo fujo zilizomo ndani yetu zitaondoka katika maisha yetu tukijiondoa humu tulivyo ndani. Kwa hiyo dhikri za baada ya swala pia zikawa zipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifundisha. Ukimaliza tu astaghfirullah, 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 kila mtu anatakiwa aseme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mania lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Zote ziko. Alafu usikose Ayatul Kursi ambayo mwenye kuisoma akadumu nayo kila anapomaliza kuswali. Mtume aliahidi nini? Alisema la yamna'uhu min dukhuli aljannata illa almaut, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi ila ni kufa tu. Hajafa ndio maana hajaingia peponi. Maanake kama atakuwa anadumu na hii, anafungua mlango wa pepo kila siku. Alipotawadha aliomba Mungu nifungulie, maanake alisoma dua, milango minane imefunguliwa. Anasoma Ayatul Kursi huku anaweka guarantee ya kufunguliwa mlango wa pepo, hakuna kinachomzuia ila ni kufa tu. Umeona umuhimu wa adhkari zilivyokaa, ziko katika sura hiyo. Sasa nahamasisha jamani, Hisnul Muslim kitabu kidogo kidogo sana, hizi adhkari zote zipo, zimo. Simu zetu hizi mashallah, kila mmoja anayo, anafanya fanya hivi tu, unaingiza tu application ya dhikri, ziko zote, ukifungua tu utazisoma, utazisoma. Hebu tufanye hivyo. Haya, umeingia kwenye swala, umeimaliza swala, umemaliza na zile dhikri zake, sasa unataka kutoka. Angalia maajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka kutoka, umefika pale mlangoni, unataka kutoka, bado pia kutoka kwa jina la Allah vile vile, Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikabadilika dhikri, Allahumma inni as'aluka min fadlik.
Kwa jina la Allah vile vile, rehma na amani ziende kwa mtume wa Allah. E Allah, huku nje sasa ninakokwenda huku, nilipoingia ndani nilikuwa ninaomba rehma zako, najisogeza kwako nipate rehma, si ndio? Natoka nje sasa nakwenda kupambana na jamii, naomba fadhila huko. Huko kuna fadhila nyingi huko nazitaka mimi kwenye maisha. As'aluka min fadlika, naomba unipe katika fadhila zako huko. Na yeye Allah ndiye aliyetuambia maneno haya. Angalia dhikri ilivyoambatana na aya. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh, inapomalizika swala, mmekwisha imaliza swala, swala imekwisha, si mshamaliza eh? Mshafanya dhikri zenu eh? Fantashiru fil ardh, haya sasa tawanyikeni katika ardhi. Mkitawanyika, wabtaghu min fadlillah, mtake fadhila za Allah huko nje, si ndio hivyo? Unatoka pale msikitini unamwambia ya Rabbi, ulituambia tukatafute fadhila huku, as'aluka min fadlika, naomba zile fadhila zako huko unipe. Umeona ilivyokaa vizuri? Lakini aya hiyo hiyo sasa, wabtaghu min fadlillah, na mtake fadhila za Allah. Vijana wakaichukulia hiyo, fa idha qudiyat salatu fantashiru, bwana fantashiru. Fantashiru hivi hivi, tunakwenda kutafuta fadhila za Allah, ndiyo vizuri kweli, lakini kuna maneno mwisho ya hii aya, mwisho ina maneno mengine, wabtaghu min fadlillahi, mtafute fadhila za Allah, wadhkurullaha kathiran, mfanye dhikri sana huko mkitafuta fadhila huko, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Vile mkitafuta fadhila sharti kuwe kuna na dhikri ndio mfaulu. Kama hakuna dhikri huwezi kufaulu. Maanake sasa ni mchanganyiko wa maisha. Nataka fadhila zako ya Rabbi huku nje, anakwambia basi usisahau dhikri ili usikose fadhila. Maana yake ni nini? Kule nitakwenda kuuza na kununua, nitakwenda kuongea na watu, natakiwa niongee kweli, natakiwa ninunue nisifanyie ghishi, si ndio? Nisimbabaishe mtu, natakiwa niuze nisimbabaishe mtu, nisichukue mali ya mtu ya haramu. Dhikri ndio itakuwa kuzuia vitu hivyo. Kumkumbuka Allah na kumtaja Allah ndiko kutaka kukukinga na mambo hayo. Sasa unatafuta fadhila, huna dhikri hata moja, maanake utaumia tu, utaingia kwenye vurugu mchana kutwa, huna unaloogopa, mpaka usiku ukiingia umejaa vurugu. Pengine si ajabu kwa kukosa dhikri hata zile swala zenyewe pia zikawa zinaporomoka. Tuko pamoja? Kimwambia mtu bwana, swala siku hizi vipi? Ah bwana, mambo bwana, niombee dua bwana, Mungu akipenda. Unaanza kumsingizia Allah, Mungu akipenda nitaswali. Unataka kusema Mungu hapendi uswali? Hilo ni la kwako, ni wewe, sio Mungu akipenda. Kwa hiyo wadhkurullaha kathira, mpaka umetoka kutafuta fadhila, wadhkurullaha kathiran, na mumkumbuke Allah sana, mumtaje sana Allah katika kila jambo lenu la maisha, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Tumeipata dhikri, umeshafika msikitini, umeingia, umetaka rehma za Allah, umemaliza, umetafuta rehma za Allah, sasa unaingia duniani, unataka fadhila za Allah. Muongozo wa Allah uko hivyo. Ndio maana Allah akasema udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Allah na mumtaje sana, wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mnapotafuta fadhila, wadhkurullaha kathira, na mumtaje sana Allah, mumkumbuke sana, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Mungu atujalie kuwa wenye kumkumbuka sana Allah ili tupate kufaulu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali, ndugu yetu swali lake amepanua sana, lakini lilikuwa lina maana hii, kama vile anayetaka kusema Uislamu ni wa Muhammadi au ni wa tangu manabii wote? Kwanza, kama ni tangu wote, Nabii Muhammad amekuja na hii Qur'ani na akafundisha Uislamu hivi. Je, hao wengine walikuwa Uislamu wao ukoje? Wa vipi? Utaratibu wa Uislamu wao ulikuwaje? Kwanza ufahamu maana ya Uislamu. Maana ya Uislamu ni wewe ujisalimishe kwa Allah.
Lile utakaloamrishwa wewe ukijisalimisha wewe Muislamu, na mimi nikiamrishwa la kwangu nikijisalimisha na mimi ni Muislamu, hata kama kuna jambo langu na lako litatofautiana. Muda ambao wewe umepewa amri yako umejisalimisha ni Muislamu, na mimi nimepewa amri yangu nimejisalimisha ni Muislamu. Yaani malaika na amri zake ni Muislamu hata kama haswali swala ya aina hii. Na mimi nina amri zangu nilizopewa na mimi ni Muislamu hata kama tumetofautiana na malaika tabia ya utekelezaji. Kwa hiyo maana ya Uislamu kwanza ni kule kujisalimisha kwenye amri za Allah. Sasa amri za Nabii Adam na za kwetu haziwezi kufanana zote, lakini kuna vitu vitakavyofanana. Kwa hiyo vile tulivyofanana tumejaliwa kufanana, lakini vingine hatukufanana, lakini wote ni Waislamu. Nabii Adam watoto wake waliweza kuoana, wametoka tumbo moja, lakini walipewa taratibu hiyo kwa sababu hakuna wanawake wengine. Kuoana kwao hivyo hivyo ni Uislamu. Mimi nimekuja kuambiwa mimi nisioe mtu nilitoka tumbo moja na yeye, nikatia amri ya Allah, na mimi ni Muislamu vile vile na yule ni Muislamu. Kwa hiyo tutatofautiana namna ya utekelezaji, lakini wote tumefuata amri ya Allah. Hii kwere inaokuja, kwa mfano, anaambiwa Nabii Ibrahimu, anaambiwa hivi, Nabii Ibrahimu bwana, yule mke wake wa pili yule hakumuoa, yule alizini. Wako watu wanasema hivyo. Ah, wewe utasemaje alizini nabii? Nabii hawezi kuzini. Ah, mbona hakuoa kama yule alikuwa ni mjakazi tu? Hapana, ana utaratibu aliopewa yeye kwa mjakazi huyo, na ndio maana mke wake Sara alimwambia umchukue huyo awe mkeo. Lile neno awe mkeo sio kuzini tena, ni mke. Kwa hiyo utaratibu aliopewa yeye na akaufuata ndio ni mkewe. Sasa hata nikitofautiana mimi na yeye kwenye hilo, lakini bado yeye ni Muislamu na mimi ni Muislamu, kwa sababu wote tunafuata amri za Mungu pamoja. Ukienda na za kwako ndio wewe sio Muislamu. Tuko pamoja mpaka hapo? Imekaa vizuri. Halafu Qur'ani inathibitisha hivi kumwambia mtume baadhi ya mambo, manake tunavyofanana sana na Nabii Ibrahim. Thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifa, tukakufunulia Mtume Muhammad ufuate mwendo ule wa Nabii Ibrahim. Manake mwendo wa Nabii Ibrahim ulikuwa pia ushapotea, lakini anakuja kufunuliwa mtume, anaambiwa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na ndio maana baba wa imani alifanya shughuli pale Maka, na sisi Waislamu tumefunuliwa tunakwenda Maka. Sasa kama leo katika dunia mtume wa mwisho ni Muhammad, kuna watu hawaendi Maka, manake wamekosa Uislamu kwa hilo. Kuna amri ambazo hata kwenye vitabu vyao zinawaongoza hivyo hivyo, lakini hawaendi, wamekosa kuwa Waislamu kwa maana amri ni za kwao, sio zile za Mungu. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni kuhakiki unachokifuata ni ile amri ya Mungu, hata kama tulitofautiana katika sehemu fulani, mimi na Adam alayhi salam. Imekaa vizuri? Limejibika. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.